Walikuwa wamemisi ibada kabisa yani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ninayo furaha kubwa kwa sababu ya kuona pia uzao wa Mtongani wakiwa mahali hapa.
Amina.
Lakini na furaha kubwa sana kwa kuona watu pia wa Mbagala wako mahali hapa.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nafurahi kwa sababu ninamuona Mungu akishughulika na watu.
Amina.
Na asubuhi ya leo Mungu ataenda kutenda mambo makubwa katika maisha ya watu.
Amen.
Wewe ambaye unatamani Mungu aguse maisha yako, jiandae tu. Mungu atagusa maisha yako.
Amina.
Wewe ambaye unatamani Mungu abadilishe maisha yako, Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Amina.
Kuna jambo moja huwa linatuleta kufanana. Mnapokuwa wote kanisani, mnasali pamoja, mnaweza mkafanana, lakini matokeo na mafanikio yanaweza yakatofautiana. Amen.
Amina.
Yanaweza yakatofautiana kwa sababu ya jinsi ambavyo unamtaka Mungu. Na ndio maana mwingine anaweza akawa anatamani kwamba Mungu amhudumie, itategemeana na kiu ya kwake anavyotamani Mungu amhudumie. Unajua, ukimuita Mungu huwa anaitika. Watu wengi wanajua Mungu huwa haitiki. Mungu huwa anaitika. Mungu anafanyaje?
Anaitika.
Anaitika, na akiitika anaweza akaachilia neema sasa kwenye maisha yako. Kuna siku nikawa ninaangalia, ninaomba, nikatamani kwamba Mungu niache hii kazi, kwamba niache na hii kazi ya uchungaji sasa. Kazi yenyewe ina mambo mengi. Kwanza unaweza ukajikuta unaambiwa mchungaji mwenyewe mtapeli tu, mara unatabiri kwa ajili upewe pesa. Nikawa natamani kuacha, lakini Mungu akiweka kitu ndani yako huwa anakikusudia kidhihirike. Natamani kufundisha na kuombea tu watu kwa dakika chache leo, ila Mungu anatamani kukujibu maombi yako.
Amen.
Kama jirani yako mwambie Mungu anatamani kujibu leo maombi yako.
Mungu anatamani leo kujibu maombi yako.
Kuna mtu anaweza akawa anaomba akiwa mbali, hajui kama Mungu anasikia. Anaomba tu, anaomba, anajua Mungu asikii. Mungu anasikia. Maandiko anasema hivi, Mungu si kiziwi hata asisikie, wala si kipofu asione, wala mkono wake si mfupi usiweze kuokoa. Maana yake kumbe Mungu ana mikono ya kuwatoa watu kwenye shida yoyote. Mungu ana masikio ya kusikia kile wanacholia. Kilio cha wana Israeli kilipofika mbinguni, aliagizwa Musa aje ili kuwatoa hawa watu. Baada ya Mungu kuona ulimwengu utaangamia, akamtuma Yesu Kristo ili ulimwengu wote uokolewe kwa yeye. Mwambie jirani yako, kama unamuita Mungu, mimi leo namuita kwa ajili ya majibu. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akamuita Mungu, anasema ngoja nimuite tu Mungu leo kidogo, ili baadaye anaweza akanijibu jibu na kesho nitamuita tena kidogo. Muite mara moja, alete majibu mara moja. Na siku nilikuwa nafundisha kwa habari ya Mungu ambapo anaweza akajibu mtu.
Mungu huwa na majibu matatu. Ana majibu mangapi?
Matatu.
La kwanza linaweza likawa ndio, la pili likawa hapana, na la tatu likasema subiri. Likasemaje? Subiri. Kwenye la ndio wengi huwa wanashangilia, la hapana wanashindwa kusema kwa nini Mungu ananiambia hapana na kwa nini Mungu aseme asubiri. Unajua, unapoamua kuomba tu Mungu anaanza kujibu maombi yako. Nifungue kitabu cha Danieli sura ya 10. Kuna Wakristo wanaomba wanajua kwamba Mungu hajui, anajua kabisa. Yaani ile kuwaza kwenda tu kuomba, Mungu alishaanza kujibu tayari. Yaani process ya mbingu kuanza kuleta majibu ilishaanza. Danieli ile sura ya 10. Anza mstari wa kwanza. Anayesoma anisomee chapter. Yaani ile wazo la kuomba Mungu anajibu. Kwa hiyo Wakristo wengi majibu yao yashajibiwa, ila wameyaacha wakayafuta. Oh. Unajua Mungu anasema hivi, mkiwa mnawaza mimi najibu, mkiwa katika kunena mimi nasikiliza. Maana yake Mungu ukiwaza anajibu. Kama anajibu kupitia mawazo, maana yake ili mtu akaende kuomba ataanza kuwaza. Sasa akianza kuwaza kwamba nataka mme mwema, Mungu anamleta tayari. Ila atamleta akijibiwa huyu mtu, anaweza mawazo yake, fikira yake ikakataa sasa. Sawa? Kwa sababu anakuwa na yule mme kwenye ufahamu wake, amemweka kwenye ufahamu wake kwamba atakuwa hivi, atakuwa na shape ya hivi, atakuwa nikimuita anaitika hivi, nikiongea naye anaitika hivi. Sasa akija kwenye mawazo ya mwilini anamkuta haitiki vile alivyokuwa anategemea. Sasa wakati anawaza hivyo, anaweza akamuondoa. Kwa hiyo unapoamua kwenda kumwendea Mungu moja kwa moja, majibu yako yanakuwa yameshatumwa na malaika wako, anaenda kuyaleta majibu. Akiyaleta majibu, utaanza kuona matokeo. Amen.
Amina.
Utaanza kuona nini?
Matokeo.
Matokeo. Kwa hiyo na wengi huwa wanawaza labda Mungu mpaka ufanye nini? Hapana. Mungu huwa anaanzia kujibu mawazo yako. Huwa anaanzia kujibu nini?
Mawazo.
Mawazo. Na ndio maana mtu akiwaza kuwa maskini anakuwa maskini. Akiwaza kuwa tajiri anakuwa nini? Tajiri. Unajua mimi nilikuwa nawaza mimi nyumbani hakuna mtu mhubiri, wote ni wazee wa kanisa, nyumbani kwetu mara ni waimbaji. Unajua familia yetu yote tumeimba kwaya. Na mpaka watoto wa kaka zangu wote wanaimba kwaya. Kwa ni kuimba tu kwaya, wala sio kuhubiri. Lakini nikaanza kufanya kazi, nilipoanza kuambiwa utakuwa mhubiri. Nakumbuka siku moja wakati sijakanyaga Dar es Salaam, baba akazungumza kwa habari ya kuja Dar es Salaam kwamba wewe ni mchungaji wa Dar es Salaam. Wakati akizungumza ni mchungaji wa Dar es Salaam, mama hata nguo anazozivaa ukiziona zinafurahisha. Kuna t-shirt moja ilikuwa Sanroji, na yenyewe hiyo nilipewa na mtu. Sasa wakati nimeivaa naenda nayo kanisani, watu wakawa wanasema sasa huyu mbona sasa anakuja kanisani na t-shirt ile ile? T-shirt ile ile kanisani. Nikasema sasa kama ni ile ile haina shida. Hapo naambiwa utakuja kuwa mtumishi wa Dar es Salaam. Nikapiga mahesabu, sawa, kwamba Dar es Salaam kuna watumishi wa Mungu wakubwa na ma TV. Unaenda kumhubiria nani akusikilize? Sijajua kama mtu anaelewa hiyo.
Amen.
Amen.
Amina.
Maana yake unawaza jiji la Dar es Salaam limejaa mitume na manabii na watumishi wa Mungu wa kila aina. Na ni mji ambao una watu wengi. Sasa unahubirije ndugu yangu Dar es Salaam?
Nikasema itakuwa ni ndoto ya mchana hii. Nilivyowaza nikaja nikawaambia mimi na nikapata kiu ya kuondoka sasa. Nikasema mimi nitaenda kweli. Nilivyowaza kwamba inawezekana, nikafika. Wewe hitaji lako linawezekana kujibiwa ila ukiamua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukifanyaje?
Ukiamua.
Ukiamua hitaji lako litajibiwa.
Amina.
Tena itajibiwa kwa dakika chache. Asikuamulie mtu kwa habari ya Kristo. Amua wewe.
Mwenyewe.
Amen.
Amina.
Amua nani?
Mwenyewe.
Mwenyewe. Ukiamua sawa mama, huwa tunaendaga kwenye makanisa sawa. Wewe ni mchungaji, unalikuta kanisa, unakuta na waumini ila hawabadiliki. Ila wewe ukiamua kubadilika utaweza ukafika kwenye kanisa na ukabadilika na maisha yakaendelea. Ukawakuta na wale waliokuwa zamani hawajaendelea. Unajua maandiko wa methali ya duniani inasema hivi, kutangulia sio kufanyaje?
Sio kufika.
Wa kwanza atakuwa wa nini?
Wa mwisho.
Na mwisho atakuwa wangapi?
Wa kwanza.
Ndio jiulize. Wale watu waliozaliwa wa kwanza kwanza si wapo? Eh?
Wapo.
Wapo. Wanafikiwa wanakuwaga na mambo mengi sana.
Hawana.
Wanakuwaga wa mwisho. Ah. Sawa. Ya kameramani akaswitch hapo. Haleluya.
Amina.
Unapokuwa Roho Mtakatifu alianza kutenda jambo moja. Amen.
Amina.
Yeye alikuwepo toka mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Alipoanza kuwepo tokea mwanzo, akaanza kuona kile kinachoendelea. Hebu nisomee hapo Danieli 10.
Mstari ngapi?
Anzia mstari wa kwanza. Tunamuona mtumishi wa Mungu Danieli anaambiwa jambo hilo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu Ehe.
Kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo na kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabaraji safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa ya moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu, walakini nalisikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 11. Akaniambia, ee Danieli, mtu Upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na ukajinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami.
Maneno yako yalisikiwa. Ishia tu hapo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Danieli, Danieli upendaye sana, tangu siku ile ambapo ulitia ufahamu ukaanza kuomba, maneno yako yalisikiwa. Akatumwa na malaika kuja kumjibu maombi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa simama kiwimawima. Amen.
Amina.
Wala usiogope. Na mimi nakwambia unaonisikiliza, simama kiwimawima, usiogope nini kinachoendelea. Maana tangu ulivyoamua kwamba mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu, malaika alishaagizwa kuanza kutembea na wewe kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kuna mwingine tangu alivyoambiwa kwamba ni mfanyabiashara, malaika akaanza kutembea, kuamka ili kuleta wateja kwenye ile biashara, ila bado amelala nyumbani, biashara hazijaanza. Haleluya.
Amen.
Yaani mtu alivyoambiwa kwamba wewe leo utapona, akabaki bado amelala anawaza kwamba mimi bado ni mgonjwa. Malaika alishatuma kuleta uponyaji. Amen.
Amina.
Maana yake ni zamu yako wewe kusimama. Mwambie jirani yako, je, utasimama? Amen.
Amina.
Anza kusimama. Mama, muda umefika wa kuhubiri. Je? Umefika. Simama kwa miguu yako, sawa? Malaika unajua anakusubiria wewe. Maana yake tangu ulivyoanza kujifunza tu huduma akawa anaangalia huyu atajipaka lini ataanza kunihubiria. Na ndio maana kila unapokanyaga nyumba unapewa maombi. Ukikanyaga hivi maombi, maombi. Maana yake Mungu anakuambia ni muda wako wa kuanza kazi. Simama. Ameshaagizwa malaika. Haleluya.
Amen.
Ameshaagizwa nani?
Amina.
Malaika kuanza kuachilia uponyaji. Ameshaagiza kwa ajili ya habari ya kufungua watu. Ujue una nguvu, Mungu amekupa neema kubwa ya watu kuombea.
Amina.
Na ndio maana unajiangalia kwamba mbona napewa matatizo matatizo tu. Ukitamka neno lako moja inafaa kabisa kubadilika. Haleluya.
Amina.
Simama. Amen.
Amina.
Sawa mama, simama. Usiposimama wewe kwa zamu yako, mama, nataka ndani ya siku chache maombi yazidi, sawa? Alafu maombi yakizidi, kila kitu kitakaa sawa. Ukisimama kwa zamu yako, sawa? Kuna watu wanasubiria kuja kuona matokeo sasa hivi baada ya ndoa yako, kwamba utaona kama atakuwa anaomba kama zamani. Sasa wanashangaa maombi yanazidi na kila kitu kinawaka. Unajua kuna mambo mengine, siku moja nikaambia mama, vitu vingine mama, wewe ushakuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu, mbariki mwenzako. Anaombea watu wanajaza Roho Mtakatifu. Sasa nikajiuliza kwamba ni kipawa cha Mungu anakiweka ndani yako, ila usiposimama kwa zamu yako unaweza ukachelewa. Mwambie jirani yako, simama kwa nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Simama kwa zamu yako.
Kwa zamu
Ukisoma kitabu cha Habakuki anasema, nami nitasimama kwa zamu yangu, niangalie yale atakayoniambia Bwana na jinsi nitakavyomjibu. Ni sura ya kwanza au ya pili hapo? Saidia kusomana, wanaandika hapo. Maana ukifundisha walimu na ni watumishi wa Mungu ndio changamoto. Maana kila kitu atakiweka point.
Habakuki sura ya kwanza mstari wa
Anzia mstari wa kwanza, sura ya pili. Habakuki alivyoona ni zamu yangu akasimama. Amen.
Amina.
Unajua kuna zamu ya shetani kukutesa, lakini inapofika muda wa zamu ya wewe shetani kumtesa, anza kuamua kumtesa. Usianze kumwaza sijui ana nguvu. Hakuna shetani yenye nguvu kwa mtu ambaye ana Mungu, ana roho wa Mungu.
Neno la Bwana linasema, Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ndiyo. Mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara. Maana yake unaweza ukasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya madhabahu,
nitaangalia ili nione atakaloniambia,
nitaangalia ili nione ambayo atakayoniambia Bwana
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kuomba kwangu.
Bwana akajibu akasema,
Bwana akajibu akasema,
iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
iandike njozi ukaifanye kuwa wazi sana katika vibao,
katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa,
inafanya haraka ili kuufikia mwisho wake,
inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake,
wala haitasema uongo.
wala haitasema uongo.
Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja,
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna.
Ishia tu hapo. Ni njozi na unabii. Unajua sasa hivi sasa sio kwenye njozi tena. Kuna watu wanaota ndoto na wanatabiriwa kwa habari ya maisha yao, ila wanasema labda ni mpaka mtu anisimamie. Wewe anza kusimama. Amen.
Amen.
Baada ya kupokea unabii, anza kusimama. Amen.
Amen.
Kabla bado. Sio kasubiri kuja kusimama baadaye baada ya kupewa waumini. Waumini wanaweza wakakusurprise. Haleluya.
Amina.
Akwambia mama mchungaji mwenyewe inaonekana kwanza sijui yaani aliwahi tu kumuolewa na wewe mchungaji. Ningekuwa nikaolewa mimi. Lile neno ukilisikia moyo unaanza kupigwa sha sha, unaanza kumwazia mchungaji aliwahi kumtongoza. Kumbe hajawahi kumtongoza. Haleluya.
Amen.
Hey, mbona mama anaweza kainuka tu asubuhi na akili yake imeenda upate akasema ngoja nikavuruge na ndoa ya mchungaji leo. Anakuja kusema ni wewe mama mchungaji wewe ungechelewa tu nilikuwa nimemuwahi. Sasa unamuwaije mume wa mtu? Kwa sababu mama hajasimama. Haleluya.
Amen.
Anza kusimama. Amen.
Amen.
Anza kufanyaje?
Simama.
Anza kusimama. Unajua mama akiwa ni mjamzito anaanza kujiandaa maandalizi ya kujifungua mapema. Akianza kufanya anasema nitajiandaa, tanua beseni siku ya kujifungua. Siku ya kujifungua inakuja bila taarifa. Atashtukia tu mambo yameanza, na mambo yakishaanza ni kwenda hospitalini. Uwe hauna hela, uwe na hela, utajua. Amen.
Amina.
Unajua, nakumbuka nikiwa nyumbani Mwanza, shemeji yangu amejifungua, kaka akiwa yuko safari. Sasa mimi nimeshinda naye tu pale anafanya shughuli na nini na nini, mara ghafla tu hivi, mara akasema mara sijui nini, saa 11 si akaanza tayari kuharibika, akasema najisikia vibaya, najisikia vibaya. Sasa akamuita jirani, mama zake, akamwambia mimi nasikia uchungu. Sasa mimi si mtoto wa kiume hawezi kuniambia. Nikasema kuna mambo haya. Akawa anatembea haraka haraka kwenda hospitalini. Ikabidi sasa mimi nianze kuambia kwa mpigie kaka yako mtafute. Nikaanza kuwatafuta saa 11 za asubuhi, za jioni. Anaenda kwenda kujifungua. Sio kwamba alikuwa amejiandaa, na nilikuwa najua labda ni ugonjwa wa kufa, hawezi kufanya kazi yoyote kesho yake. Ile ile asubuhi ameamka akiwa vizuri anashangilia, kumbe anapofanya hivyo anasema uchungu umeshachemka, mimi sijui. Wanajua mama. Amen.
Amina.
Kumbe amefanya kazi, akawa anafanya, anapika, anaandaa kila kitu, aliacha siku amesafisha ndani mwake kila kitu. Ile jioni naenda hospitalini Butimba. Mungu awabariki sana wamama, maana na kazi.
Amen.
Kaja nikapitiliza mpaka hodini. Sema hapa nikabidi niende. Haleluya.
Amen.
Nikapitiliza hodini, daktari akaniambia ole wako nikuone nitakufunga wewe. Sasa kipindi kile nilikuwa naonekana bado kamwili kadogo kadogo. Amen.
Amen.
Nitakufunga toka huko. Hajui kama anamsubiria mama yuko pale. Nikwambia mama Ale, sawa?
Ndio baba.
Kitu ambacho kiweke kichwani, sawa? Unaona kuzunguka, kuna muda mtaachana, watakuwa mbali. Jifunze kusimama wewe.
Amina.
Sawa? Yaani kama ulimkuta mtu anajifunza huduma, alafu unamuona bado bado hana moto wa kwenda, wewe uwashe moto, atakufuata mbele.
Unajua kuna wengine nikoja nikashangaa hivi, nikaona wanaoneana wivu kwa sababu mwenzake amekuja akaanza kuhubiri, akaanza kuleta na watu wengi kuliko yeye, akaanza kusema sasa weiba neema yangu. Neema huwa haibwi. Amen.
Amen.
Ila kipawa kikilala, Mungu anaamsha mtu mwingine. Unajua Ana mama yake na Samueli alikuwa hana mtoto. Amen. Akawa anakaa nyumbani kwake, anasema na wale wa mama wale wanasema, utakuwa utabeba mawe, wewe utakuwa tu hauna mtoto, wewe ni mgumba, kila neno akapewa. Alipoona mume wake akamfariji kwa jambo moja, akawa anampa mali mara mbili. Angekuwa mwanamke mwingine akasema safi, hata hivyo sina majumba yangu tu. Wewe majumba bila mtoto. Alivyowaza akaona haina haja kukaa na mali na kukaa nyumbani, akasimama kwa zamu yake akaenda kanisani. Akaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Akaanza kuomba. Alipoanza kuomba madhabahuni kwa zamu yake, anamwona mchungaji amekaa pale, yeye yuko kama kule anaomba. Aliposimama kwa zamu yake, Mungu akamjibu. Ni mama huyu aliamua, maana maamuzi ya baba yenyewe ishafika mwisho, kwa sababu baba ana watoto kule nje. Na haja gani sasa kuendelea? Ila mama akaamua kwenda kuomba. Je, wewe unatamani kwamba mtu aje akuamulie? Mimi siwezi nikakubali kwamba mtoto mwingine anafeli na wakwangu atafeli. Hapana, ikatae, simama kwa zamu yako. Hata kama ni jirani, unajuaje yeye anawaza nini juu ya mwanae? Unajua unaweza ukaona mwanao anafeli na wewe ukashangaa na mwanangu naye mbona fulani alifeli. Wewe unaweza akashangaa mwenzako anafeli anaenda kupewa kampuni. Baba yake anazo. Sasa wewe akifeli anaenda wapi? Siku moja nikawa ninaomba hivi. Nikaomba kitu kimoja. Nikawaambia hivi jambo moja. Wataikubali tuombe. Mimi na ndugu zangu wote watoto wao wamemaliza form 4 mwaka jana. Nikawaambia hivi, ataikubali tufunge naye, huyo mtoto wake atafaulu kwenda form 5. Na atoe na sadaka. Mwingine akasema nimeshatoa sana sadaka na mwanae anasoma private. Unajua wa private alibaki, wa shule za kawaida alienda mpaka sasa hivi kwa form 5.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu yeye anaamini kwamba akienda kule private ndio Mungu huwa hawezi kukusababishia jambo kwa sababu na kitu, ila anaanza na kile ulicho nacho. Utakuja ufundishe na ndugu zako wa kwako na kwa mme utumishi wa Mungu. Wapokee sawa? Maana watakuja kujifunza. Watasema mama, nielekeze namna inavyoenda huduma. Sasa wakati nawaelekeza, waelekeze kwa moyo. Unajua wakati naongea namna hii, ninaomba kila aliyoko mahali hapa, Mungu wa mbinguni akusaidie, sawa? Usimame kwa zamu yako. Unajua unaweza kuwa unasafiri na mtu ambaye hana hata haraka na safari. Ulishaona mtu anaenda kwenye harusi hana haraka na hiyo harusi. Maana yake hana hata mudi nayo hiyo harusi, atakuchelewesha. Mimi nitasimama kwa zamu yangu kukuombea.